Hapa tumeleta mradi wa shule ya maandalizi ambayo shule hii imeanzishwa kwa mfuko wa mbunge wa jimbo la Tumbe, na tumetumia takriban milioni 17,800,000 kwa ajili ya vyumba hivi viwili vya kusomea, vyoo na ofisi ya mwalimu mkuu. Lengo letu hapa ni kupunguza masafa ya watoto wadogo, kwa sababu hapa shule iliyopo karibu ni Shumba na Tumbe. Ni masafa marefu sana kwa watoto wadogo wa miaka 4, 5, 6 hadi 7. Kwa hiyo tumeamua kuleta huu mradi kwa ajili ya kurahisishia watoto, lakini pia kuwapunguzia usumbufu wa kinafsi wazee, kwa sababu mzee akimtoa mtoto wake mdogo kupeleka Shumba, hana amani na magari, hana amani na wabakaji, hana amani na majambazi. Kwa hiyo tumeamua kuleta hii shule hapa kwa ajili ya kurahisisha masafa, lakini pia kuondosha stress za wazee wakitoa watoto wao asubuhi hadi kurudi. Shule hii tumeijenga kwa ahadi. Tulikuja hapa Mamoja kufanya mkutano katika kipindi cha kampeni, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaahidi kwamba tutajenga shule, na tumejenga shule. Na yote ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama kilichotawala nchi hii. Kimsingi nawaomba tu wananchi wa kijiji hichi cha Mamoja, wananchi wa kijiji cha Uondwe, wananchi wa vijiji vilivyo karibu, lakini wananchi wote wa Zanzibar waendelee kwanza kumwamini rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu ni rais anayechapa kazi sana, hana mfano kwa sasa, na sisi tukiwa tunamwakilisha katika majimbo, basi ndio tunafanya jambo hili kwa niaba yake. Kwa hiyo nawaomba tu wananchi wote waendelee kuiamini serikali, kwa sababu mambo yanayofanya ni mazuri sana, na si hili tu, mambo mengi yamefanywa ndani ya jimbo hili na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wabunge na wawakilishi na madiwani na hata masheha. Kwa hiyo endeleeni wananchi kutuamini, endeleeni kutupa mashirikiano, endeleeni kutusaidia, na insha Allah mazuri mengi yanakuja.
Kupitia mfuko wa jimbo tulijengewa jengo hili ambalo tunaliona hapo, na inatupa matumaini kwamba baada ya kumalizika basi watoto wetu wataanza kupata huduma hii ya nasari hapa karibu. Nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Amour, lakini vile vile niwapongeze pia wadau wengine halmashauri, niwapongeze Wizara ya Elimu. Tushukuru sana na kushukuru viongozi wetu, tushukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwa pamoja na wananchi, na tuna imani kubwa kwamba baada ya muda mfupi ujao jengo hili litakuwa limekamilika na watoto wetu wataanza kusoma hapa.
Sisi kila mama mtoto anapotoka kwenda skuli maeneo ya mbali, roho kubwa inatudondoka kwa sababu watoto wapata madhila makubwa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali na mbunge wetu, washirikiane waweze kutuwezekea jengo letu, baadaye watuendelezee pengine kutuongezea hapa na pengine inshallah.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi bunge wetu kwa kumpelekea maombi yetu, na kwa bahati nzuri Mungu kajalia akasikiza kilio chetu na hatima yake kweli ikadhihiri. Niombe tu jamii kwamba bado jengo linaanza la kwetu, lakini bado tulitunze, na mazingira yaliyopo hapa kidogo ni mazingira ambayo kwamba ni hatarishi. Tufanye jitihada zote ili mazingira haya yaweze kuwa salama kwa watoto wetu.